Kipupwe, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Kama kawa ishu.
Mzuka baba, niambie.
Safi kabisa. Naona siku mbili tatu hizi umekuwa hatari sana kwenye kulilizi. Siri nini? Au na malengo gani?
Malengo kwa sababu watu walikuwa wanasema sijui Bongo Movie imeshuka, sijui kitu gani kimeshuka. Kwa hiyo sisi tumeonyesha kwamba haijashuka, isipokuwa kuna baadhi ya watu walizingua. Ndio maana si kila wiki tunatoa movie. Kwa hiyo mwaka huu wote tunawaahidi mashabiki wetu kila siku za Jumatatu tutakuwa tunatoa movie.
Na kuna story ziko mtaani tulivyozipata tukaamua kuzifuatilia. Kuna kitu fulani hivi tumekigundua. Inaonekana kama kwenye Instagram account yako picha za mkeo ghafla tu zimefutika. Kuna ukweli gani hapo?
Ndio hivyo hivyo vya mambo mambo tu. Ni kweli picha za mama watoto zimefutika. Kwa tu kazi zinajifuta zenyewe, lakini ni ukweli. Kweli picha zimefutika, hazipo.
Kwa nini? Sio kitu cha kawaida kufuta picha za mama watoto kwenye Instagram wakati tunaona mara nyingi umekuwa ukimposti sifia nini vile na hivi. Kuna nini hasa ndani hapo? Pengine washabiki wako wangetaka kujua. Tuwape exclusive.
Ipo siku nikitulia, kwa sababu leo mmenikuta kidogo katika maeneo ya kelele, kwa sababu ile jambo kidogo ni kubwa na ni jambo la kifamilia. Unajua jambo ambalo linahusu maisha, sio jambo la kukurupuka katika maeneo ambayo mmenikuta. Ni kweli picha nimezifuta na kinachoendelea ndio hivyo hivyo kama mlivyokisikia. Kwa sasa kidogo kuna matatizo ya kifamilia mimi na wife. Pia hivyo yani, ni kweli kabisa. Nimefuta kwa mkono wangu, sikulazimishwa na mtu.
Kwa kifupi mmeachana.
Naweza nikasema hivyo, ya, naweza nikasema hivyo pia.
Kuna sababu ziko nyingi sana mtaani ambazo pengine zisingekuwa vizuri kwa sisi kuzisema. Labda wewe kidogo ungewapa mashabiki zako, wape hata kidogo dondoo, nini hasa kimetokea.
Tuishie hapo hapo. Tuishie hapo hapo tu, kwa picha zimefutwa na kama hicho ulichouliza ndio ni kweli, lakini vingine itakuwa so vitu vizuri. Unajua hata sisi dini yetu ya Kiislamu inasema tustiriane, umeshaelewa, tustiriane, tufichiane aibu zetu. Sio kitu kizuri kutangaza aibu za mwenzio hadharani kama hivi. Kwa hiyo mimi naishi sana katika imani na mimi ni Muislamu. Isitoshe mwezi wa Ramadhani unakuja, ni mwezi wa kusameheana na vitu vingi ambavyo tunakoseana binadamu. Kwa hiyo ili pia ni washauri wasanii wenzangu, unapokosana na mkeo sio kitu kizuri kuweka hadharani mambo yako ya kiundani zaidi, kwa sababu unakuwa unamuadhiri. Unajua kuna makosa mengine ni ya aibu, kwa hiyo anahitaji stara kidogo. Kwa watu ambao wameoa wanaelewa nikiongea hivyo.
Je, umemfumania au ni vipi?
Na maana nasemaje, kuna masuala mengine ndugu yangu ni masuala ya kifamilia bwana, ndugu mwandishi wa habari, ushaelewa bwana, ni masuala ya kifamilia. Umeniuliza umefuta picha, nimejibu baba ndio nimefuta picha. Umeniuliza mmeachana, ndio. Sasa tena ukianza kuniuliza hivyo, mwisho unaweza vipi baba, au chumvi ilizidi kwenye mchuzi au ilikuwa, unajua ni vitu tu watu wajue tu hivyo.
Kwenye kugombana kuna kusameheana na maisha yanaendelea. Katika masuala ya mahusiano pia hicho kitu kipo. Je, hukuona kuna umuhimu labda wa kumsamehe mwenzio au kufanya mambo yaishe, ukizingatia wewe ni Muislamu safi na mwezi wa Ramadhani unakaribia? Hujalifikiria hilo swala?
Kwa sababu mimi sio nabii, kwa hiyo linaponikuta kitu narudi katika ubinadamu. Kwa hiyo kwa maamuzi yangu ya kibinadamu kwa sasa nimeona hilo linastahili kuwa kama funzo na adabu. Kwa hiyo wherever you are, huwezi jua baadaye katika ubinadamu wangu na utu yanaweza yakaisha, lakini ni vitu ambavyo tutakuwa tunatangulia kazi ya Mungu, sijui lolote linaweza likatokea, lakini movie mpya zipo.
Kwa hiyo kwa kifupi sasa hivi uko single, unakaribisha mialiko ya aina yoyote?
Kifupi ni kwamba kila siku za Jumatatu tutakuwa tunatoa movie mpya, na kama nilivyotaja list ya mara ya kwanza, kuna movie inaitwa Warona, kuna movie inaitwa Msumeno, kuna movie inaitwa Kine, movie ya Mshenga ndo inatoka wiki hii. Kwa hiyo naona ndugu mwandishi, tubaki huko kwenye movie kutakuwa kuzuri, kwa sababu ndo kunaleta riziki. Huko kwingine tutaleta usumbufu sasa, DM na vitu vingine.
Hakuna movie ya nimekusamehe mke wangu inayokuja?
Hakuna, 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 hakuna bwana.
Hakuna movie ya kila mtu na lake kuanzia sasa hivi?
Hakuna ndugu yangu, hakuna movie hizo. Si unajua movie zetu bwana, kama vile movie nyingine na nyingine. Hakuna hizo.
Hujaona kama itakuletea usumbufu zaidi kwa sababu umeshaanza kuliongelea hili swala, watu watakuwa wanajiuliza na nini? Kwa nini usikate kiu ya washabiki moja kwa moja leo hapa hata kwa muda wa dakika 2 tu?
Sasa unajua mimi ni handsome, mshaelewa bwana. Kwa hiyo kama hili likipita nitatengeneza utaratibu mzuri wa kufanya kama Bongo Star Search, ushaelewa?
Kuweka vitu vingine. Tuachane nayo bwana.
Actually nilikuwa namaanisha pengine ungedadavua kidogo kuhusu hili swala. Unajua ni jambo zito kidogo na ni exclusive, watu wangependa kujua na mashabiki wengi Kipupwe, we ni msanii wa siku nyingi, mbali ya maisha yako ya filamu pia kuna watu wanapenda kujua maisha yako ya nyumbani, wengine wanaojua kidogo walikuwa wanafurahi kuona mko pamoja, alafu leo ghafla tu imekuwa hivyo. Kuna kiu fulani bado washabiki wako wanayo. Jaribu kidogo kuwatoa hiyo kiu washabiki kupitia Cv Mediaz.
Ndugu yangu bwana, mimi naona hili ni sawa unachokisema, lakini kama wewe unampenda Kipupwe basi endelea kufuatilia kazi zake. Hata hivyo nimejaribu kweli kujibu, kwa sababu waga mimi sijibu na wenyewe wanajua. Mimi sio mtu wa kukaa kwenye ma interview kwa sababu nakwepa vitu kama hivi. Interview itabidi useme mambo yako ya kifamilia uyaweke hadharani, sio kitu kizuri. Narudia tena pale pale ndugu yangu, kwa mtu yoyote anaonitazama, ukipata tatizo kama langu sio jambo zuri, kwa sababu hapa itakuwa msema pweke, sio? Umeshanielewa? Hivi ni vitu vina familia, kwa sababu hata tulivyooa tulikuwa kwenye mafamilia, familia wao ndo wasemaji wa hili jambo. Kwa hiyo
Lakini chombo cha habari pia kinaweza ikawa ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kikasuluhisha ugomvi.
Kwa yangu mimi chombo cha habari hata kioshwe na sabuni gani hakiwezi kusuluhisha. Yaani kije vipi, hata kije chombo cha habari kina ukubwa kama sufuria, hakiwezi kusuluhisha swala langu, kwa sababu ni gumu kidogo.
Okay, asante sana.
Haya, nashukuru sana.